Rotate au vitu vingine kuondolewa kwenye maisha yetu. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanakaribia mwisho wa kuagana na Bwana Yesu, na napenda usikilize vizuri, walikuwa wanakaribia kuagana na Bwana Yesu baada ya safari ndefu ya kukaa pamoja na Bwana. Haleluya. Haleluya. Walikuwa wanasubiri kwa sababu Yesu alikuwa amewaambia anaondoka katikati yao, na aliwaambia anaenda na yampasa aondoke. Sasa katika kule kuondoka, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 16, soma ile mstari wa 10, Yohana sura ya 16, tusome mstari wa 7. Anasema, however, I am telling you nothing but the truth when I say it is profitable, good, expedient, advantageous for you that I go away. Because if I do not go away, the Comforter, Counselor, Helper, stand by, will not come to you into this, says, will not come to you into close fellowship with you. But if I go away, I will send him to you to be in close fellowship with you. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamekaa na Yesu katika hali ya kuonana hivi, na Yesu akawa amewaambia ataondoka, atakufa kifo cha msalaba, mateso ya Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati amewaambia, nafikiri nilifundisha ibada iliyopita, walishikwa na huzuni, they were filled with sorrow, na wakawa na waza, kwa sababu Yesu kwao alikuwa rafiki mwema. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa nao mara nyingi, safari alizokuwa nazo zilikuwa nyingi, wakitembea hapa na pale, wakifanya kazi ya ufalme. Sasa unaweza kufikiri mtu mnakuwa naye kila siku, acha yule mnakutana wakati mmefunga shule, kila siku tangu alipokuita mnatembea naye mchana, usiku akienda kujilaza mahali na nyinyi mnalala hapo, mnamsikiliza akiomba. Wakati mwingine anakuja anamwambia twende tuombe. Kwa hivyo walikuwa wana mazoea makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana wetu Yesu. Kwa hivyo waliposikia anaondoka, kwanza ujue alikuwa wa faida kwao.
Na nilisema hatupotezi tu vitu ambavyo havina faida. Kuna wakati pia kuna vitu vya faida vinaondoka ndani ya maisha yetu. Unisikilize vizuri. Na vinapoondoka, lengo la Mungu ni kuleta vitu vyenye faida zaidi ya hivyo vya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Yesu alikuwa muhimu kwao walipokuwa nao katika mwili, wanazungumza person hivi ana kwa ana, uso kwa uso. Lakini kuondoka kwake kulikuwa kunaleta faida kubwa kuliko ile ya mwanzo. Ndio maana akawaambia yanipasa niondoke. Tena akawaambia ni kwa faida kuu, tena ni vyema sana niweze kuondoka, ili yule, kwa sababu nisipoondoka, alitoa masharti. Nisipoondoka, ukisikia if I do not go, hiyo hayo inaitwa masharti. Kama usipolipa school fees hautasoma, ndio maana yake. Kama sitaondoka, huyo msaidizi hatakuja. Kwa hivyo ilikuwa faida Yesu aondoke katika mwili, alafu alete nguvu ya Roho Mtakatifu itakayokuwa ya faida zaidi katika utumishi wa mitume watakapokuwa wanahubiri injili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine sio vitu vibaya vitaondoka kwenye maisha yetu tu. Vitu vingine vinaweza kuondoka, ni vizuri, havina shida, lakini vinapisha au vinatengeneza nafasi na mlango wa vitu bora zaidi. Kwa sababu lengo la Mungu ni kutuona katika ubora wetu. Unisikize vizuri sana. Wanadamu wanapenda kusikia umeanguka, umefeli, umeshindwa, umeacha wokovu, umerudi kwa pombe, au ni watu wanapenda kusikia kanisa halijaendelea, watu wameacha, wanapenda kusikia maisha yako yamekuwa magumu. That is nature. Hiyo ni asili ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu katika habari za ufalme anapenda kutuona tukiwa katika hali ya faida zaidi, yenye ubora zaidi, yenye nguvu zaidi kuliko mwanzo. Kwa hivyo akawaambia, pamoja na kwamba hapo nyuma ameshawaeleza kwamba wana huzuni, akasema ataleta mfariji, lakini arudi kuwakazia kwamba nisipoondoka mimi ni mwema, ni mzuri kwenu, na wapa nguvu, mnatenda miujiza, ishara na maajabu, lakini nisipoenda, unisikilize vizuri, hataweza kuja yule msaidizi, kwa sababu lazima tufanye replacement. Mimi nikiondoka anakuja yeye, nisipotoka hatakuja. Na akawaambia ni kwa faida yenu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni kwa faida yetu. Yaani wewe binafsi ni kwa faida yako, sio yangu. Na mimi pia ni kwa faida yangu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa faida kwa kanisa. Tukikosa Roho Mtakatifu, kwanza haribi kanisa, haina faida hata kwa Mungu, inakuwa ni dini. Na nisikie vizuri, inakuwa ni dini ya watu. Maneno ya watu yatafundishwa, mambo ya watu yatazungumzwa hapo kanisani, maana sio kanisa la Mungu na halina faida kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuona vitu vizuri vimetoka kwenye maisha yako na ukahisi kana kwamba mambo yatakuwa magumu, kwa sababu kuna vitu vizuri vimetoka kwenye maisha yako. Lakini kumbe Mungu ana mpango kwamba vikitoka vitu hivyo analeta maisha bora. Sio bora maisha. Sawa, kuna bora mwalimu, yani mradi tu anashika chaki anaandika darasani, ni bora mwalimu. Hajui kufundisha chemistry lakini mwalimu wa chemistry. Ni bora mwalimu. Kunaweza kuwa na bora mwalimu wa biology, bora mwalimu wa hesabu. Mpaka unauliza na huyu alisoma hesabu kweli au? Ila anajaribu kufundisha watu hesabu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anawaambia kuna maisha yenye ubora zaidi ikiwa yeye ataondoka katikati yao ili amruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ombi langu ni uweze kuelewa in your life, katika maisha yako kuna vitu vizuri vitaondoka pia, Not because Mungu anataka kudhulumu au kukutesa. Anataka alete ubora kwenye maisha yako. Na inawezekana vikiwepo havitaruhusu huo ubora uingie kwenye maisha yako. Kuna watu wazuri wanaweza kutoka kwenye maisha yako. Ni wazuri tu, they just good, hawana shida, and you feel na unasikia kweli ni watu wazuri tu, but they have gone. Unajaribu kuwavuta hawaji, unajaribu kuwarudisha hakuna kitu. Unajaribu kuwaambia, unajua mpaka unawauliza niliwakosea nini? You feel mpaka wewe unaenda kuomba msamaha because you feel like hakuna shida wao kuwa kwenye maisha yako. But God has allowed waende. Kumbe anaandaa maisha bora, ushindi bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anawaambia mimi ninaenda na ninawaambia kweli yanipasa kwenda, maana itakuwa faida kwenu. Mimi ni mzuri, tumetembea nikifanya miujiza na mnafanya miujiza, nimeponya wagonjwa mkiona, nimefufua wafu mkiona, unasikia? Nimetembea hekaluni nikitoa watu mapepo na nikaponya wenye shida mbalimbali na wenye udhaifu, mkaona wakipona wazi wazi. Hayo ni mambo mazuri, but pamoja na hayo ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anawaambia pamoja na hayo ninafanya nini? Naenda. Of course huzuni hii ilikuwa na machozi. Sio kawaida, walikuwa nalia. Mtu umekaa naye kila siku. Unajua watu hawajui, mtu akiondoka ndio unajua kweli alikuwa wa muhimu. Ila ukiwa naye huoni shida, hata akienda aende. Ila siku akisema nakata mguu hapa, ndio utajua mama ni wa muhimu, si baba ni wa muhimu, si yule ndugu ni wa muhimu. Lakini akiwa hapo unaona kama hata ukienda uende. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda saa hii, hata saa hii pack and go. Ondoka saa hii. Hatuna shida na wewe. But akitoka tu space tu ya masaa mawili, unaanza na unauliza atarudi kweli? Hatarudi. Oh, unaanza kulia tena. Afadhali angerudi. Ni kwa sababu wakati unaye haukuona. Kwa hivyo na Yesu alijua wanawezekana wamemzoea pia na wasione umuhimu wake. Sasa awaachie nafasi wabaki. Sasa ndio waanze kumhitaji Mungu kwa viwango vingine. Kwa hiyo wakasema mimi naenda na ni kwa faida yenu. Kwa hivyo usifikirie tu ni vitu vibaya tunaacha tukiokoka. Usifikirie tunapoitwa na Mungu tunaacha tu vitu vibaya, hata vile vizuri. Nilikutajia watumishi wawili ibada iliyopita. Wawili walikuwa ni doctors, qualified doctors. Mungu akawaita na hakuwaruhusu warudi kutibu watu. Aliwaambia ondokeni kama alivyosema kwa Luka. Na wakaenda. Wakaanza chini kama wanavyoanza watu. Na umeacha mshahara na kazi unayo na akili unazo. Si kwamba huwezi kutibu watu. Kile nakwambia achana na hivi vitu sio ya kwako. Vilikuwa vitu vizuri kutibu watu, kufanya kazi kama hizo. Lakini aliwaambia waondoke. Huku anaandaa maisha yenye ukuu wa ajabu. Na mimi nawafuatilia na wajua. Sasa hivi wanafanya kazi. Ukiliona kanisa linatoka hapa mpaka Soisambu liende Mapera, yani ukumbi. Yaani mpaka unauliza hii ni kanisa ni kitu gani? Lakini waliacha, walikuwa doctors. Kuna mwingine alikuwa ni msimamizi mkubwa sana kwenye kiwanda cha mafuta, mtu mkubwa sana. Kiwanda cha mafuta ukiwa msimamizi ni mtu mwenye pesa. Sio mafuta ya kunywa, mafuta yale unasikia petroli, yale mafuta ya kuchimba. Ni mtu mwenye pesa. Mungu akamwambia go away. Nenda unitumikie. Na Mungu ameandaa faida ambayo yeye binafsi haioni. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanafunzi walipoambiwa kwa faida yenu, unafikiri walikuwa wanajua? Unafikiri waliona faida saa hiyo? Na wanadamu wana shida moja. Ukimwambia kwa faida, anataka aione saa hiyo hiyo, kesho hiyo hiyo. Aone pesa zimeingia, aone mali zimeingia. Sema sasa hii ndio inaitwa faida. Sasa unajua alichowaambia hakifanyika hata siku hiyo. Hiyo faida aliyozungumzia ya rohoni haikufanyika hata siku hiyo. Imechukua muda ndio Petro akaanza kutembeza viwete na watu wakipona kivuli chake. Haikuchukua siku moja. Mpaka Pentekoste ikapita ndio kazi ikaanza. Tena sio tu siku imepita, ikapita ikaendelea mbele, ndio akashtuka anaweza kuponya wagonjwa kupitia kivuli chake. Hata Mungu hakumwambia tangu leo. Lakini kumbuka Yesu aliondoka katika mwili wasimuone ili alete faida. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa wakati Mungu anakuokoa na kukuita, hata Watu wazuri wataenda. Sio lazima wawe wabaya. Hapana. Hata vitu ambavyo uliona vina faida kwako vitaenda. Na anafanya hivyo ili alete vitu bora kutoka kwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni rahisi uanze kusema hii nilikuja nayo. Hakuna kitu Yesu amenipa, hii nimekuja nayo ni kutoka huko. Kwa hivyo anaiondoa kwanza ili uanze na yeye, ujue ni yeye amekupa, sio watu wamekupatia. Kwa sababu ukibaki nacho utasema hata hii Yesu hakuninyang'anya, nilikuja naye kutoka kwa shetani huko huko au kwenye dhambi zangu. Kwa hiyo anaondoa vinaenda. Alafu ubaki unauliza nini cha kufanya, akwambia ni kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Kuna mavazi ulikuwa unayapenda sana. Yamekaa moyoni. Anasema yamekaa moyoni. Mpaka ukivaa unatembea mwenyewe unawaza, wanaona kweli. Yaani wewe unafikiria, yaani wewe, yaani kwa umekaa kwenye akili zako, moyo wote umejaa mavazi yale yale. Ni kweli. Si mlikuwa mnatembea mnauliza, hivyo wanaona kweli? Huo ni ukweli. Hivyo wanaona kweli? Leo wameniona kweli? Hivi wale vijana leo wameniona? Hebu nipitie hapa, wako pale wana. Hebu nipite hapa, waone vizuri. Yaani ilikuwa ni kitu kinakupendeza wewe. Lakini kiliondolewa kwa sababu kuna faida inatakiwa iwe iliyo nzuri bora kuliko vitu ulivyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki mpaka unawaza huyu alinitokaje, aliendaje? Yaani hata nikijaribu kumsalimia hasalimiki. Nijaribu kumwambia hai, hataki hai, hataki chochote, ananiangalia tu. Usiogope, endelea na safari. Kuna watu wanakuja wazuri kuliko hao uliowaona. Na watakuwa faida kwako mpaka utaishi wangekuwepo kabla ya muda ule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanaacha kazi zenye pesa, lakini wanamfuata Mungu. Na mwanzoni hiyo faida haionekani. Unaanza kuwaza hivi sasa ndio kesho tunaamkaje? Tunaanzia wapi kesho? Kwa sababu mara nyingi mwanadamu anataka kesho, kama ameambiwa ni faida, anataka kesho aanze kuona faida inatokea. Hivyo umesha kufuga kondoo, alafu anazaa ndani ya siku mbili, kondoo tu kwa kawaida. Lazima alete faida baada ya miezi 6, si ndio? Na hata kamisi pia akaleta baada ya mwaka, akamisi karuka mpaka mwaka mwingine. Lakini itaitwa faida. Kwa hivyo aliwaambia kitu ambacho hata kesho wasingekiona. Ile kilikuwa katika ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama na damu, mpaka muda ulipotimia. Ndio Petro anaona miujiza inafanyika, mpaka wanauliza mtahubiri kwa jina hili? Anasema tutahubiri kwa jina hili. Faida walianza kuiona, mtaji ukawa mkubwa. Ukipita njiani hivi wewe wanatembea, watu wanaacha magodoro wanakimbia, walikuwa wameoza. Wanapata viungo vipya, Ili jipya, macho yanaanza kuona. Wakagundua hii ni project kubwa sana kuliko zile tuliacha. Na wakasema hili jina hatutaacha kuhubiri kwa jina hili. Hata wengine wamechinjwa wakasema hatutaacha, hatutamheshimu mtu, tutamheshimu Mungu aliye hai. Kwa maana halisi faida ilikuja, ni lazima itakuwepo. Ila ukubali vitu vile viende. Amen. Kuna watu wazuri utachukua muda mrefu kuwatoa kwenye moyo wako. That is true. Amen. Na unaona kama wanaenda kabisa, mpaka unauliza tutafanyaje turudishe. Lakini wanaenda, tunaona wanaenda. Kila kukiamka hata simu hakuna chochote, wanaenda, wanaenda. Sasa mbona wameenda? Kumbe wanaenda ili Mungu ajaze. Ili Mungu atengeneze mazingira ya maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Mtakubali hata mambo mazuri yaende? Mmeshapoteza mambo mazuri kwenye maisha yenu? Unajua? Sio tu dhambi, tuachane tu dhambi, tuachane tu dhambi. Tunazungumzia mambo mazuri. Mpaka unauliza what happened? Kuliendaje Mungu? Mpaka unauliza Mungu kuliendaje? Badala ya kuomba unasema Mungu kuliendaje? Because I'm not seeing. Nini kinachoendelea? Hallelujah. Mpaka unauliza, ukianza kufanya thanksgiving unafikiri ni dhambi unafanya. Yaani ukitaka kumshukuru Mungu unasema ufikiri ni dhambi unamfanyia Mungu kwa kushukuru. Kwa sababu kilichotoka ni kizuri. Lakini baada ya hapo faida. Ayubu alikuwa na watoto wengi. They all died. All. Hata ile unajua hata kama moja unaona unasema bado kuna huyu. Oh, wakaenda wote. Na ni mwenye haki wa Mungu. Kwa watoto walikuwa wazuri. Na alikuwa anatolea mpaka sadaka. Wote wakafyekwa. Na wakaenda. Mtu anakuja anamwambia Kimbunga kilikuja, walikuwa wanakunywa soda wakapigwa wakufa. Mimi ndio nimebaki. Mwingine anakuja, nilikuwa shambani, walikufa, mimi ndio nimebaki. Wamebaki ni wafanyikazi, watoto wameenda. Alafu baadaye mambo yakaisha namna hiyo. Ayubu akasema Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina lake libarikiwe. Watu wanasema lakini hawajui maana yake. Ni baada ya watoto wake kufa wote, ndio maana alisema hivyo. Wote. Bwana alitoa, Bwana alitoa. Sio watu nakufa kufa, wote. Bwana Yesu asifiwe. Ili faida ije. Na faida ni ya kiroho, haianzi kwenye mwili. Ukikataa mambo ya kiroho hutapata faida halisi. Utapata mambo ya ovyo ovyo. Usikilize vizuri. Kwa hivyo baadaye hata hatuambiwi Mungu alimwahidi. Katika mazungumzo hakuna mahali Mungu alisema nitakupa watoto tena, hakuwahi kumwambia. Ila tu ilifika muda akaanza kuzaa tena. Na watoto hao wakapatikana ambao wanasema hakuna warembo walikuwepo duniani kama wale wasichana wa Ayubu. Hakuna. Hata leo mnasema kuna warembo, hakuna kitu. Biblia inataja walikuwa beautiful. Na wa kwanza walienda wote. Unaweza kufikiria. Analeta vitu vya faida baada ya vitu vizuri kuondoka kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeelewa ninasema nini? Vitu fulani vitaondoka kwenye maisha yako. As much as unamfuata Yesu. Don't care, acha viende. Ukisikia moyoni let it go, acha iende, because mbele kuna kitu kinakuja kizuri. Amen. Haleluya. Sijasema habari ya dhambi tu, dhambi hainanga faida hata mbele. Nazungumzia vitu vizuri. Can you imagine good things living your life? Kuna watu wengine waliacha vyeti wamesoma. Kuna watu waliacha kazi. Kuna watu waliacha majumba mazuri. Mungu akawaambia ondokeni hapa mwende taifa lingine. Na wakamfuata nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ni kwa faida, ni kwa uzuri that niweze kuondoka. Anasema nisipoondoka mfariji hatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mfariji hatakuja. Sasa kuna uwezekano wa kusema Yesu asingeondoka, Roho Mtakatifu asingekuja? Yes, that's true. Because ilikuwa imepangwa arudi kwa Baba, Roho Mtakatifu aje. Utendaji wa mwana unaishia hapa katika mwili, unakuja katika roho. Na yapasa aondoke kwenye mwili asionekane ili utendaji wa roho uje. Ilikuwa ni lazima. Kwa hivyo kuna wakati mwingine it is a must some things to go out of your life. Hasa kwa habari ya mambo ya rohoni. Please, huwezi kuchanganya mafaili. Nimekuambia mapema na ninafundisha kila siku. If you want to mix girls with this thing, kuna mahali utaenda. Kama unataka kumix wanaume sijui na nini na mambo ya dunia na movie na uchafu na maneno maneno hapa pale na pale, ukitaka kumix hivyo vitu kwa pamoja na hii kitu cha ufalme, havitaingiana. You not get anything. Mpaka uache, because it is a must, ni condition kwenye ufalme. Amen. Na niliwahi kusikia mtu akisema zaidi unavyoacha zaidi ndio unakuwa na utukufu mwingi zaidi. Nikasema ni kweli. Nimeona watumishi ambao waliacha kazi kubwa ambazo Mungu aliwabariki nazo tangu mwanzo, wakaziacha. Namna Mungu anawatumia inazidi kiwango. Mpaka unauliza kumbe ukiacha sana na huku unakuwa na faida sana. Ukiacha kidogo huku faida inakuwa ya kuhesabu hesabu. Sasa unaamuaje? Muulize mwenzako, unaonaje? Utaacha sana au utaamua wewe una faida ndogo ndogo tu ya kifaranga kimoja sijui. Unaonaje? Because lazima uone mwenyewe. Where is the secret? Akamwambia I must, that means sitabaki hata nusu hata mkono, nitaondoka mzima mzima, full of me. Alafu nikienda mtamruhusu Roho Mtakatifu aje, Roho wa kweli, naye ataitwa mfariji. Na ukitaka kufuata best comfort, yani faraja ya kweli kwa Mungu, ni pale unapoacha. Unabaki empty, hauna kitu. So faraja inahitajika because umeacha.
Lakini kama bado umeshikilia shikilia, naelewa nimesema nini. Hakuna faraja utapata ya nini? Si uendelee na hiyo vitu umeshikilia, endelee navyo. Hauhitaji faraja, shikilia hiyo vitu uendelee navyo. Kama unafikiri girlfriend atakuweza kufariji, endelea na girlfriend. Kama unafikiri boyfriend, endelea. La, kwa Mungu ukitaka kupata faraja ni lazima uache. Because lazima kitu fulani kiondoke, kingine kianze. Kwa hivyo Yesu anatuwazia maisha yenye faida. Unajua ni vibaya kuishi maisha yasiyo na faida. Amen. Unahesabu tu miaka, uwe mrefu, mnene, afu uzikwe. What have you profited? Umeleta faida gani? Na wewe mwenyewe umeona faida gani kwenye maisha haya? Ni vizuri uishi maisha ya nini? Ya faida. Na kati ya maisha yasiyokuwa na faida ni maisha ya dhambi. Hawa hayana faida. Mwisho utasikia watu wanalia. Wewe utasikia amekufa. Mwisho utasikia amenyongwa. Utasikia amechomwa na moto alikuwa anaiba. Mwisho utasikia jehanamu. Yaani hakuna faida katika maisha machafu. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu ni kwamba utaacha vitu vingine viende. Hata kama vilikuwa vizuri na Mungu anaruhusu viondoke kwako, viende. Lengo kubwa ni kuleta faida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umeandika, unasema tu wazi kwamba vitu vizuri vinaweza kuondoka kwenye maisha yetu, lakini lengo la Mungu ni kuleta faida. Yesu alikuwa anaondoka kwenye mwili ili alete mfumo wa Roho Mtakatifu kwao. Asingeondoka, mfumo wa Roho Mtakatifu usingekuja kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe ukitaka kuishi na Yesu kama mtu wa mwilini, yani umuone Yesu, unajua bado mpaka wa sasa hivi watu wamechonga sanamu, si mnaelewa? Sanamu ya Yesu wanasema sijui, sanamu sijui ya nani. Sikiliza vizuri. Kama bado unataka uone sanamu ya Yesu, unataka uone Yesu akushika hivi kama unafika mic hivi, hautapata faida za kiroho. Kwa sababu Yesu alishaondoka kwenye mfumo wa mwili, yuko katika roho. Kwa hivyo lazima mambo ya mwilini yaishi. Usitake kumuona Mungu kama Tomaso, aitaka ashike ili ajue kama ni Yesu mwenyewe. Maana aliona wanashaka sana. Lakini alitaka waamini ni yeye tu kwa kuamini, kwa kusema nimerudi. Wakumbuke aliwaambia atafufuka, waamini. Lakini Tomaso anasema mpaka niguse nione kama ni wewe. Sasa kama mpaka sasa hivi utataka umshike Mungu kwenye uso hivi ujue kama ndio Mungu. Si kama unajua uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nani hapa ameshaona uso wa Mungu na atuambie ni wa blue, ni wa white? Sisi tunasoma ameng'aa kama jua. Umeshamuona kwa macho hayo? Sasa swali linakuja hapa. Kwa nini hataki tuendelee kushika mambo ya mwilini na mfumo wa mwili? Yaani muda wa mwili uliisha. Sasa ni wakati wa imani. Yaani unadili na Mungu kwa imani kwanza, bila kitu kingine. Unaamini tu anaishi, yupo, anatenda na uone akifanya. Lakini ukitaka umshike hivi, huyu hapa kwenye kona, sasa sijui utafanyaje, haya maisha utaishi namna gani? Haitawezekana kabisa. Haiwezekani. Alishatoka kwenye sanamu za kuchonga, alishatoka kwenye vinyago, alishatoka kwenye hali ya kumshika kama mtu hivi, huyu Mungu hapa, alishatoka hapo. Yupo kwenye roho na imani. Sasa ukishaamini, roho anafanya kazi. Na akishafanya kazi utaona faida kuliko wakati Yesu akiwa katika mwili. Ukiangalia mitume maisha yao wakiwa na Yesu walikuwa bado wanauoga, si ndio? Wakitembea kawaida. Wanaweza kumkana wakakimbia kama Petro mara tatu. Lakini walipokuja kupokea nguvu za Roho, Petro alisimama mpaka alipokuja kuuawa. Na kwa sababu alikuwa na nguvu na faida ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka uendelee na Mungu katika mwili, asipokupa kiatu, huyo sio Mungu. Unataka uende hivi. Asipokupatia hiki unasema sio Mungu. Yaani ukianza kwenda hivyo, hautamuona Mungu kwa sababu anataka uamini yeye yupo. Na anataka akupe faida za rohoni ambazo baadaye zitakupa hivyo vitu unataka kwa wingi. Upo wakati utakuwa na viatu umepanga tu kutoka mpaka kule zimezunguka hivi. Wanakuambia hivi nani? Unauza, hii ni vya kwangu, tunavaa nikitaka asubuhi, jioni na usiku. Hata vya kulala navyo vipo, vya kulala navyo vipo. Unanielewa nasema nini? Amen.
Anataka upate faida ya kiroho, alafu akupe maarifa ya kupata hivyo vitu. Baadaye utakuwa navyo vingi na utaanza kujiuliza kumbe inakuwa smooth namna hii. Lakini saa hii unang'ang'ana. Kwa mbona hajafanya? Maana hajatokea. Atokee hapo kwenu au atokee wapi? Badala ya kuamini unataka atokee. Atokee hapo kwenu anatembea hivi. You have to believe. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo alikuwa anawaambia mitume, muamini anachokisema. Lazima niondoke ili aje yeye. Nisipoondoka hatakuja. Sasa walikuja kuamini walipoona nguvu zimeshuka Pentecost na mambo yameanza kufanyika. Miujiza inafanyika. Unamshika mtu kiwete hivi, unashika mkono hivi, miguu inafanya ta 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 ta, inanyoroka hivi, anasimama anaenda. Wakaanza kuona amekuja Roho Mtakatifu. Wakaelewa. Lakini alipokuwa anawaambia, walikuwa wamekaa tu, endelea kusema Yesu. Ulikuwa unasema unaenda, okay. Ni kwa faida, faida. Wameinama tu. Hata unajua walishindwa kumuuliza maswali. Unapoambia mtu faida, anataka aone kesho mwanadamu. Ilibidi wasubiri mpaka Pentecost. Na hata baada ya Pentecost ilichukua muda ndio yakaanza kudhihirika. Sasa ukitaka uharibu maisha yako ya kiroho ni pale una speed sana. Lazima mambo ya Mungu uamini, alafu subiri na kumfuata bila kugeuka. Alafu atatokea tu na utaanza kushangaa. Unasikia kuwekea mikono wagonjwa na ulikuwa hujui, hausikii hicho kitu. Ukifanya tu hivyo, hey, nimeshapona. Mimi nimepona, nimepona. Ulinigusa tu hivi nimepona. Sasa unaanza kugundua kumbe mikono yako ina uponyaji. Na wakati mwingine Mungu hakuambii inaanza leo. Utakuja kushtuka tu ukisogea wagonjwa wanapona. Sasa hivi nina uponyaji. Anakuambia, si nilisema atakuja au kuona? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngapi mnataka muone hapo hapo saa hii tu. Sasa hiyo ndio shida. Lazima uamini alafu uanze kutembea. Siku atakushangaza tu. Utaona wagonjwa alafu unataka kusogea. Nakwambia mbona unaenda? Anataka kuona wagonjwa. Nasikia kuwaona. Unasogea tu hivi unaona uwepo, unawashika mapepo out yanakimbia yenyewe bila hata kusema kwa jina la Yesu. Ndio unagundua amekupa nguvu. Ndio Mungu huwa anafanya hivi. Anaweza sikwambie kuanzia usiku wa leo itafanyika hivyo. No, hafanyi hivyo, atakuharibu. Wewe ni mdogo sana, akikwambia hivyo utaharibika. Kwa hivyo inabidi akuache ujishtukie tu. Sema na leo kuna mtu alikanyaga kiatu changu, kidonda chake kikapona. Kiatu chako amekanyaga alafu kidonda kikapona. Hivi naona siku hizi viatu vyangu vinaponya watu. Ndio unaanza kushtuka. Sasa hapo unajua huna cha kusema ni mimi, ni kiburi, ni maombi yangu. Unasema tu wewe ni Bwana. Maana huwezi kusema ni wewe. Amekuchanganya hata faili zako amefuta. Kwa sababu akikwambia utaanza kutangaza mtaani hata kabla ya muujiza. Sasa mimi naponya wagonjwa wote. Unaanza kutembea mawe tatu. Wanashangaa hata malaria akija hauwezi kuponywa. Kwa sababu amekwambia na umeanza kutangaza. Na unajua wanadamu wana shida. Wataanza kuongea. Nimeanza kuona faida. Haujawahi kuona una vitu vizuri ukianza kutangaza faida vinaisha vyote. Ina maana Mungu anakudiscipline. Mimi nishawahi kuona hayo. Anakuambia pumbavu wewe. Tulia kwanza, nitakupatia siku nyingine, miaka inakuja baadaye, sio sahihi. Kwa sababu huna akili. Unaanza kutangaza. Sasa mimi nasikia nitaponya. Unasikia utaponya? Hivi hivyo unaponya, sio unasikia. Kwa hivyo anataka tu akushtue ukiwa kwenye mkutano. Ulishaomba hujawahi kuona. Sasa siku hiyo unatoka kwenye umehubiri mpaka mate yameisha, alafu unatoka kwenye mic unasema ai, hata huyu Mungu anisikilizaje. Unaondoka tunasikia viwete wanatembea. Wanakuambia hey, man of God rudi. Mambo yameanza kufanyika. Unashangaa anayefanya ni nani? Mungu wako amekuja late, lakini wewe unafikiri ni late, ndio muda wake. Kwa sababu inawezekana akikwambia utaamka na matangazo, unaandika tu picha kubwa kama dunia nzima. Umeandika Victor Msere, umeandika. Alafu anasema hakuna muujiza. Ni kwa sababu alikwambia, alafu umetoka na matangazo bila matendo. Hujanielewa nimesema nini. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anazuia. Ni kwa sababu anataka afanye kitu chenye msingi. Faida ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mtasubiri Bwana? Sio mnataka kukimbia kimbia. Akikuotesha ndoto utapita mtihani, hata hujafanya mtihani. Nimeshapita, unaanza kuambia watu. Walogi wanakuvamia wote mpaka unakufa kabla ya mtihani. Unaona sasa? Wewe ungenyamaza. Unaambia watu umepita mtihani hata hujafanya mtihani, umepitaje? Unaona watu walivyo. Sasa aliwaambia mitume ili awaset waanze kujiandaa kwa faida. Na kujiandaa kwa faida ni kusema mimi naenda. I have to go. Amen. Sasa Mungu awabariki muweze kuelewa kwamba kuna mambo mazuri pia yataenda. Marafiki wazuri, tunguo ambako ulikuwa ukivaa, you feel you are in another world. Unapita tu unaambia watu, sijui kama waliniona pale. Sasa unauliza nani walikuona?
Yaani wewe unajisikia huko mahali wakati Mungu anasema 0.0, ila wewe unaona huko mahali. Vilikuwa vizuri kwako anyway, lakini vinaondoka kwanza because there is a profit ahead. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Na profit, faida ya Mungu ni kubwa kuliko faida ya wanadamu. Wakisha kuona halafu, mbona hujanielewa nimesema? Wakisha kuona halafu nothing. So utaona kiroho ni zaidi. Wakati hapo unaponya wagonjwa, wataleta wagonjwa wengine. Lakini kimwili watakapokuona dhambi inatokea. Yaani inakuwa opposite. Kwa sababu Mungu anataka tujue Yesu alikuwa anaondoka kwa faida ya wanafunzi. Na Yesu aliondoka kwenye mwili ili tuweze kushika mfumo wa kiroho. Tukibaki kwenye dini tumekufa. Kwa sababu hapa alikuwa anaondoa dini. Mfumo wa dini ni wa kushika Yesu kimwili. Ukija kanisa litakuzika, huo ni mwili, umenielewa? Hatuji kuzikana hapa. Ukija kanisa litakusaidia. Sasa hata mtu hataki kuja kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Mkitangaza maombi haji, kufunga haji, kusoma Biblia haji, mafundisho haji, kiroho hataki kufuata Mungu, utakatifu hataki. Alafu anasubiri kuzikwa. Unaona ameshika mwili. Kwa hivyo akamwambia mimi inabidi niondoke. Mshike mambo ya mwili. Tunataka tuhamie katika Roho Mtakatifu. Mambo ya roho. Ukimshika Mungu katika mwili utapotea. Utapata shida na hakuna faida itapatikana. Lakini ukimshika katika roho utapata uzima. Nasema sheria ya roho ni uzima. Lakini sheria ya mwili ni mauti. Yes. Kwa mambo ya rohoni inaleta uzima, lakini mambo ya mwili inaleta mauti. Sawa? Nimeenda hiyo kanisa ina watu wengi, ukitokea shida kwangu watakuja wengi. Unaona sasa? Umeenda kwa mwili. Si mnanielewa, ndio Luhya la ndio sasa. Ni hiyo kanisa ukienda wanazikanga watu vizuri. Sasa kuna kuzika kubaya, si ni kukuweka tu mchanga. Kwani kuzika kuzuri ni kupi na kubaya ni kupi? Wanahubiri na kufunika wanafunika. Sasa nani anazika vizuri? Hakuna anayezika vizuri. Shida ni nani anamshika Mungu? Si mmenielewa au niachie hapo? Na mimi nawaambia Waluhya, na mimi ni Mluhya pia. Yaani najaribu kusema alikuwa anawaambia haya mambo mnasema ya mwilini tunaachana nayo leo, tunaingia rohoni. Kwa sababu mkinishika namna hii hamtapata faida. Na ni kweli unaona mitume walipopokea nguvu walikuwaje? Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, inaitwa Matendo ya Roho Mtakatifu hayo. The Acts of the Holy Spirit. Yalikuwa matendo ya kutisha, ya kutisha. Mtu amekaa kwenye lango la hekalu, lango zuri la hekalu, akiomba pesa siku zote. Petro wakafika, wanakuja kwenye maombi. Akawaomba pesa kama kawaida. Unataka kuona nguvu za ufalme na faida yake. Wakamwambia pesa na mali hatuna. Kwa hivyo kukosa pesa sio kukosa Mungu. Haujasema amen, haujanielewa vizuri. Kukosa pesa sio kukosa Mungu. Watu wanahubiri kwamba kama una pesa na wewe hauna Mungu. Sio kweli. Lazaro alikuwa na Mungu na alikuwa na pesa. Alikuwa hana chochote, alikuwa anakula, ukikula tajiri kila mezani, chakula kinaanguka chini anaokota anakula, lakini alikuwa na Mungu full. Unisikilize vizuri. Na baada ya kufa tajiri jehanamu, na huyo akaenda uzimani. Unanielewa kweli? Kwa hivyo kukosa pesa sio kukosa Mungu. Mtu asikudanganye. Kama hakuna nyumba nzuri kwenu haina maana hakuna Mungu. Kama ndio hivyo, mabilionea wote wa dunia wangekuwa ndio wana Mungu. Wakati ndio wamejaa shetani. Haujaelewa hata hujasema amen. Na kufundisha uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia si mali na fedha hatuna. Fedha hatuna. Tulicho nacho tutakupatia. Ni kitu gani? Kwa jina la Yesu simama uamke. Na ondoka zako. Akakeke mifupa ikanyoka, akashika mkono, akatembea. Walipoenda hekaluni wakamsimamisha hapo. Watu walinyamaza. Waliokuwa wanapinga Yesu waliangalia mtu amesimama wakasema na tunamjua ni wa hapa. Wakasema hiyo sio injili ya kupingwa, Yesu anaokoa. Kwa sababu kulikuwa na ushahidi wa faida walioambiwa na Yesu, kuna faida mtapata nikiondoka. Sasa usitafute Mungu wa mwilini. Hayupo. Usimshike Mungu wa asiponipa nyumba nzuri sio Mungu, utakufa wewe. Asipokupa kitu fulani, yani hivi usimshike Mungu wa mwilini. No. Huyu ni Mungu aliye roho. Anataka uamini na uende na yeye. Faida zikitokea zinaanzia rohoni, hazitokei kwenye mwili kwanza. Zinaanzia katika ulimwengu ambao hatuwezi kuona kwa macho haya. Sasa unaweza kuniambia Petro alipomwambia simama kwa jina la Yesu kuondoka, unafikiri nini kilishuka hapo ndio akatoka hapo? Ni kitu hakionekani kwa macho, ni nguvu ambazo haziwezi kuonekana kwa macho haya, na akasimama akaenda. Ni ishara kwamba faida kuu ya kiroho.
Mungu awabariki sana. Tunapomaliza, Mungu akupe neema. Usitake Mungu atokee katika mwili, utaanza kuona vitu vibaya, kwa sababu Mungu hayuko hivi siku hizi. Anataka Roho Mtakatifu afanye kazi kwenye maisha yako. Amen. Usisubiri Mungu aje darasani akutikisa, anaongea na kutikisa hivi. No. No. Mungu anaweza kuongea naye pole pole kutoka ndani. Unasikia tu, usikae hapo, kaa pale. Usiongee namna hiyo, ongea hivi. Hii inaitwa Mungu. Sio lazima akutikise kama wakati wa Musa kichaka kinaanza kuwaka hapa na napier grass. No. Alishatoka kwenye hiyo enzi. Sasa hivi hakuna kichaka kinawaka hapa. Lakini tunaye hapa Mungu mkuu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hivyo anataka tuende katika mfumo wa rohoni kwa sababu ndicho alichotaka wanafunzi wakishike. Na walipokuja wakishika wakati wa Pentecost, mliona faida waliokuwa nayo. Wazembe waliacha uzembe, waoga waliacha uoga, wenye ujasiri waliongezewa, kila kitu kilikuwa smart, na walianza kufanya matendo na walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Injili. Na ni kweli walikufa kwa ajili ya Injili. Mungu awabariki.